Sasa kifanyike kwa mama huyu? Matibabu yake ni yapi anaweza akayapata ili kuweza kuondokana na hii changamoto? Cha kwanza, kama nilivyosema pale awali, mama kwanza anatakiwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya atakayokuwa amepewa baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji. Kuyazingatia sana sana sana. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mama huyu anatakiwa akisha amka kitandani, basi ajitahidi angalau anywe maji ya kutosha mara kwa mara, ili yale maji ambayo alipewa wakati wa upasuaji na haya atakayokuwa anaendelea kunywa yatamsaidia yeye kurudisha hali yake ya kawaida vile inavyotakikana kwa wepesi zaidi. Lakini kingine, kama wamama walio wengi, maumivu haya yanaweza yakadumu kwa masaa 24, wengine wiki 2, wengine hata mwezi yanaweza yakadumu. Lakini kwa maumivu ambayo yamekithiri kabisa, huwa tunawashauri akina mama, pengine ameweza kutokea nyumbani kule, ameshawahi kuruhusiwa tayari, arudi hospitalini, daktari wake atamuona, atamwandikia drip za maji ili kuweza kumresuscitate ama kumuongezea kiwango cha maji kwa wingi zaidi ili kuweza kurudisha hali ya msawazo. Lakini kama haitoshi, mama huyu huwa anashauriwa kunywa vitu vya moto moto. Wengine wanashauriwa kunywa kahawa. Kahawa ambayo ina high concentration, yani ina wingi wa kahawa ndani yake. Anashauriwa kuweka vijiko 2 mpaka 3 kwenye kikombe kimoja cha kahawa. Kahawa iwe nyingi sana ili ile concentration irahisishe kupandisha mzunguko wa damu uende kwa uharaka kidogo, ili mama huyu aweze kuresolve ama aweze kupata ahueni katika maumivu yale. Lakini pia kama maumivu yamekithiri sana, kulikuwa na matibabu ya hapo awali, kipindi cha nyuma kidogo, kabla sasa teknolojia haijakuwa, mama alikuwa anapata maumivu makali sana. Ikawa kuna matibabu kwamba akirudi hospitalini, mama anaweza akatolewa damu yake mwenyewe sehemu yoyote, akatolewa hizo kwenye mkono, wapi, ikatolewa damu yake kama kiasi cha mili 10 hivi. Damu ikishatolewa inachomwa kwenye mshipa wa fahamu, kwenye uti wa mgongo, inachomwa kule. Ikishachomwa kwenye uti wa mgongo, inarudishwa ile damu, inasukumwa kwenye ule mshipa, kwenye yale maji ya cerebrospinal fluids, inachomwa kule. Zile damu zinapokuwa zinaenda kule, zinaenda kutengeneza msawazo wa ile pressure, kama ile sababu ya awali ambayo nimekwisha kuitaja, inaweza kutengeneza msawazo ulio sawia wa pressure iliyoko ndani ya hayo maji yaliyopo kwenye mgongo. Ukifanya hivyo, mama huyu anaweza akakaa vizuri kabisa akapona ndani ya